Nimekuja pia kuwaondoeni mashaka, msiwe na wasiwasi wa aina yoyote, na hiyo naifanya kila ninapopita katika kila mtaa, kwa sababu uongo usipokanushwa unaweza ukabadilika ukawa ukweli. Uongo kweli? Uongo unazungumzwa tu, serikali imesimama, hakuna kinaendelea, tangu sio imetokea nini, Mama Samia hafanyi kazi na watendaji wake. Mimi nimekuja kusema ni uongo mtupu. Tena wanaosema namna hiyo tuwasamehe, maana hawajui watendalo, kwa sababu ukiwa kwenye maji unaoga, akija mwenda wazimu haumfukuzi ukamkimbiza, unashutama kwenye maji. Hapo vipi? Kwa hiyo nimekuja kuwahabarisheni wananchi wa huu mtaa kwamba tuko kazini. Serikali ya awamu ya sita hatujasimama. Miradi yote ya kimkakati iliyotengenezwa kupitia ilani ya CCM, Chama cha Mapinduzi kilichoinadi mwaka 2020 kupitia wagombea wake baba yetu kipenzi na aliyetangulia mbele ya haki, na tunapomtaja tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpokea na mweke mahala pema peponi, amfungulie milango ya heri, akisaidiwa na msaidizi wake Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye wakati ule alikuwa ndiye mgombea mwenza, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa nje ya uwezo wetu na sasa ndiye rais wetu, hakuna kilichosimama. Na ndiyo maana hii kauli mbiu yetu ya serikali ya awamu ya sita ni kazi iendelee. Maana yake nini? Miradi yote ya kimkakati katika mkoa wetu wa Mwanza ukiwemo ujenzi wa daraja la Magufuli unaendelea vizuri. Hata sasa hivi ukipita, sasa hivi tunapita tunafanya majaribio, tumeanza. Ukienda kwenye mradi mkubwa wa kimkakati wa meli itakayokuwa na uwezo wa kubeba abiria zaidi ya 1200, uwezo wa tani za mizigo zaidi ya 400, magari makubwa madogo zaidi ya 20, malori makubwa zaidi ya 3. Mradi ule unaendelea vizuri. Mradi ule ukikamilika unakwenda kuimarisha uchumi wetu wa wanamwanza. Mwanza inakwenda kuwa ndio kitovu sasa cha sekta ya usafirishaji kwa kanda ya Afrika Mashariki, lakini na kanda ya Ziwa, kwa sababu sasa tuna meli yenye uwezo wa kuzunguka ziwa kwenye maziwa makuu. Tuna meli ambayo ina uwezo wa kubeba mizigo ya kutosha, usafiri ulio wa nafuu, una uwezo wa kubeba wananchi walio wengi, wakatoka ziwa hili wakaingia ziwa hili, wakaja hapa Mwanza wakalala kwenye hoteli zetu, wakaja hapa Mwanza wakala dagaa wetu, wakala mboga mboga zetu. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Hali inaendelea vizuri. Tayari makamu wa rais alikuja hapa tukatumbukiza meli ndani ya maji. Juzi mwenyewe mwenye kutoa fedha ambaye ni rais wetu alikuja hapa akakagua mradi na akaridhika kwamba fedha anazozileta ni kweli zinafanya kazi iliyokusudia. Ninayo furaha kuwajulisha itakapofika mwezi wa 8 mradi utakamilika na atakuja mwenyewe kuitumbukiza ndani ya maji, biashara iendelee. Hapo vipi? Kwa hiyo kama atatokea mtu yoyote anayepotosha kwamba hii serikali imesimama, tumsamehe, ajue atendalo. Ukiwa kwenye maji unaoga, akija mwenda wazimu au mfukuzi, unashutama kwenye maji. Hapo vipi? Kwenye mradi wetu mkubwa wa stendi yetu ya Nyegezi unaogharimu fedha ya Kitanzania zaidi ya bilioni 16 tayari umekamilika, na leo ninavyozungumza ile stendi yetu inapokea wageni, watu wanaosafiri kuingia na kutoka, na nini bishia leo kaingia pale saa 9, watu zaidi ya 8,000 wanaamkia pale asubuhi, magari zaidi ya 120 wanasafiri, magari madogo zaidi ya 80 yanaingia na kutoka, zikiwemo daladala zetu. Wale mnaosafiri nafikiri mnaona, asiyekuwa na macho anaambiwi wala hatazami, si ndio jamani? Mradi ule tuko kwenye majaribio na tumekubaliana atakuja mwenyewe Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja kuufungua. Atakapokuwa akifungua meli anafungua na stendi zetu. Hapo vipi? Akutukanaye akuchagulii tusi, ukiwa kwenye maji unaoga, akija mwenda wazimu au mfukuzi. Hapo vipi? Ninasema kwa sababu kuna wapotoshaji wanaosema hali ni mbaya, maisha ni magumu, serikali imewashinda, hakuna kinachoendelea. Nimekuja pia kuwajulisheni mradi wetu mkubwa wa stendi wa soko kuu la kimataifa la kisasa ambao lina uwezo wa kuhudumia Watanzania wafanyabiashara wengi kwenye maduka zaidi ya 400, wafanyabiashara ndogo ndogo wakiwemo machinga zaidi ya 2,000, wachinja nyama, si watu wa mabucha, mabenki. Mradi utakuwa ni mkubwa na ni soko la kimataifa, ni soko la aina yake, mradi ambao unagharimu zaidi ya shilingi zaidi ya bilioni 26. Mradi ule uko vizuri mpaka sasa tuko zaidi ya asilimia 88, na leo ninavyozungumza tumeshaanza kuwezeka. Hivi karibuni mradi utakamilika. Wafanyabiashara waliokuwa mle barabarani, baadhi yao ambao wana zile hati za kuambiwa kwamba wakae kwa muda katika soko la Mbugani, wataingia mle na nafasi zitakazobaki, kipaumbele chetu Ni wale wafanyabiashara ambao tuliwatoa barabarani tukawarudisha kwenye masoko, hao ndio watakao kuwa kipaumbele. Kwa hiyo kazi inaendelea vizuri, msiwe na mashaka aina yoyote. Leo ninavyozungumza katika wilaya yetu ya Nyamagana, miradi ya huduma za jamii ikiwemo barabara, kwa kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali pekee ya awamu ya sita ambayo imetuletea fedha nyingi sana za barabara katika maeneo yetu, na ndiyo maana sasa unaona tumeamua kuachana na barabara za vumbi, tumeamua kuachana na barabara ambazo hazifai. Sasa tunakwenda na barabara za lami, na tumekubaliana kwa pamoja, hata kama ni kidogo kidogo tukawie tufike, tunataka kuibadilisha Mwanza iwe sasa inaendana na hadhi ya jiji letu. Hatuwezi kuitwa jiji alafu barabara bado ni za vumbi. Kwa hiyo tumesema kidogo kidogo, na juzi alipokuja hapa tulimpa taarifa, tukamwambia asante mama kwa mradi mikubwa ya kimkakati, asante mama kwa mradi mkubwa wa maji, lakini sasa hivi changamoto yetu kubwa ni barabara. Alisema nipeni nafasi, nyinyi nyamazeni, nipeni hilo jukumu. Ninayo furaha kuwajulisha kwamba kwa mwaka huu wa fedha na hata uliopita tulipata bilioni 4 na mwaka huu tumepata bilioni 4. Tayari tumeshatangaza tenda na kata yenu ya Mkolani na wao ni miongoni mwenu. Lakini hivi ninavyozungumza sasa, tayari barabara yetu ya kutoka Igoma kuja mpaka Buhongwa kuja mpaka Kishiri tunajenga kwa kiwango cha lami. Alipopita hapa Buhongwa mwaka 21 wakati anakwenda kuweka daraja la standard gauge, wananchi walimsimamisha pale na wakamwambia tunataka kusikiliza hii barabara unasemaje. Alipopita juzi wakati anakwenda kutawazwa kuwa chifu wa Ngaya, pia wananchi wa Igoma walimsimamisha kwa niaba yetu, wakamwambia wanataka kusikia anasema nini juu ya barabara. Akasema nipeni nafasi, endeleeni kujenga imani na mimi, hii barabara itajenga kwa kiwango cha lami. Ninayo furaha kuwajulisha tayari mkandarasi kishatangazwa, tayari uchambuzi umeshafanyika. Hivi leo ninavyozungumza, wako wataalamu wa Arusha wanamtafuta mtaalamu mshauri kwa ajili ya kusimamia hii barabara. Wakati wowote mwezi wa 8 barabara ile inaanza kwa kiwango cha lami. Hapo vipi? Hapa leo ninapozungumza barabara yetu ya kutoka Mahina kuanzia Mkuyuni mpaka Mahina mpaka kule National, na yenyewe pia ameshatutengea fedha kwa kiwango cha lami kwa kilomita 8, na kwa mwaka wa fedha wa budget tumetengewa fedha za kilomita 5 na tayari fedha yake imeshapatikana. Wakati wowote mkandarasi atatangazwa na ile barabara itaanza kufanya kazi. Hapo vipi? Mama Samia oye! Tumempelekea kilio chetu kwamba barabara za mtaa kwa mtaa, barabara za kata kwa kata bado kwa kiwango kikubwa ni za vumbi, na kutokana na mazingira ya jiografia ya wilaya yetu, kwa sababu ni miamba, tunatafuta sisi tuwe na bajeti kubwa zaidi kuliko hii tulionayo, ili tuweze kujenga barabara nyingi zaidi kuliko tulizonazo. Tuendelee kumwombea kwa namna ambavyo namjua Dr. Samia Suluhu Hassan, fedha zitakuja na barabara zitaendelea kujengwa.